Nimewahi kuona mtu aliyetumia nguvu nyingi kutafuta mali akazipata uzeeni, kisha akajenga ghorofa, lakini akaishia kulala sebuleni kwa sababu miguu yake ilikosa nguvu ya kupanda ngazi. Hapa nilijifunza wakati wa kutafuta maisha, tusisahau kuishi. Muda haurudi nyuma.
Mkoi TV.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Eli Yasini. Eli Yasini ambaye ni mzaliwa wa Kinondoni. Nilizaliwa Kinondoni hospitali ya Muhimbili. Baada ya kuzaliwa pale, wazazi wangu walibezi sana sehemu moja inaitwa Kilwa. Kutokea pale nikaenda Kilwa shule ya msingi nikasoma kule kule Kilwa, na masomo mengine nikasoma soma kule Kilwa. Basi baada ya kutokana na harakati za maisha hapa na pale nikasonga songa. Baada ya kumaliza masomo tena nikawa nipo Kinondoni tena, nikarudi Kinondoni. Kurudi Kinondoni pale nikawa niko na wenzangu. Katika kuwa na wenzangu tukawa kama wanaharakati fulani, tukaanzisha kundi kipindi hiko, tukawa tunafanya sana muziki aina hip hop, tukafanya fanya, lakini ile haikwenda mbali sana kwa sababu tupo tunafanya bado hatuna hela na tuelewe tutafanyaje, bado kipindi kile tuko watoto. Haikwenda mbali sana, na pale tukawa na watu kibao pale katika kundi letu. Kuna wengine wanawaza kwenda South Africa, mtu anawaza kwenda hivi kwenda huku, yani vitu ni vingi ambavyo vinatokea watu mkikutana, kila mtu ana idea yake na kipawa chake. Ana idea yake na kipawa chake. Basi siku moja tumekaa maskani tukawa tunajadiliana, jamani, haya maisha tutatoboa vipi hapa, tuko nyumbani kama hivi kila siku na harakati zinaendelea, mambo yenyewe hayakai vizuri kama hivi, tufanyeje fanyeje? Basi pale maskani pale kuna jamaa akatushauri, bwana, bwana sikilizeni bwana, hapa kuna sehemu kuna chimbo madini. Yaani ukienda kule kama Mungu akikujalia hapa ukikomaa komaa kule, ukirudi hapa mjini unaweza kuonekana kidogo na uko vizuri, yani watu wanapiga sana kule mawe. Twendeni twendeni. Kipindi hiko si tuko wadogo wadogo, afu tunajua kila mtu katika maisha anapenda kuwa na maisha mazuri. Hakuna mtu ambaye anapenda awe na maisha ambayo mabaya au maisha ambayo kutiatia huruma, hamna. Kila mtu anatafuta maisha awe na maisha mazuri kidogo, akae vizuri na mambo yaendelee vizuri. Basi bwana, twende twende twende. Sasa mudosi tunachukuana pale, hakuna yote aliyoaga nyumbani. Tumechukuana tu pale, tuko watu watoto tu saizi ya kati vijana, lakini masomo yote tushamaliza katika utafutaji. Twendeni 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 twendeni. Pale tukapatikana kama watu watatu pale, ambaye nikapatikana mimi hapa Heli, akapatikana na rafiki yangu mmoja ambaye anaitwa Dani, ambaye akawa na rafiki yangu mwingine anaitwa Mudi. Baada pale kukutana pale na kujadiliana, ikabidi tuondoke pale, tukaanza tu safari huko huko polini, polini kwa misitu ya Kilwa huko polini. Si unajua kuna baadhi ya misitu mingine mikubwa mikubwa, unakuta kama haya madini hata uchimbaji wake unaweza kukuta unachimba yani kidogo tu, yani ndio hivyo tu unapata nini na nini, unaona, kwa sababu tuna vitu vingi sana ambavyo vya maendeleo katika nchi yetu. Basi sisi tukabidi tukatembea sana kwa miguu, yani tukatembea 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 ndani ndani huko vijijini, ndani ndani huko kabisa yani. Tukafika sehemu moja hapo, akatuambia hapa kuna pori fulani hapo linaitwa majina yao nayo magumu magumu sana. Mkienda hapo mnakuta watu wapo hapo wana hangaika katika uchimbaji wa madini kweli bwana. Sisi pale tukatulia tulia pale huku tunatafakari na kuwaje, ndo kama hivyo. Tukabidi tufanyeje tena, tusonge pale. Tukaenda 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 tukafika kweli. Kufika pale tukakutana na wenyeji wakatupokea pale vizuri pale fresh kabisa yani. Haikuwa na shida yoyote ambayo sisi kufika pale. Kwa pale tukakuta pale kambini pale harakati zinaendelea pale, watu mishemishe za kutafuta hela pale zinaendelea. Tumekaa kaa pale, ikabidi pale tulifika jioni jioni pale. Unajua tunapiga piga story tukalala. Asubuhi pale basi tukaanza kujichanganya na wenzetu. Huyu nyinyi mnaenda huku, hao wanaenda huku, hao wanaenda huku, muenda kupiga harakati hizo za kutafuta hela. Sasa kufika baadaye, baada ya kufika baadaye tumekaa kaa pale Kama siku kadhaa pale, ndio hivyo tunachimba chimba pale, unapata ile hela ya kula tu pale pale hivi na hivi pale pale, unapata hela ya kula unazuga zuga tu pale pale. Akatokea jamaa akatushauri, naona oya jamani, hapa ukichimba hivi hivi uweze ukafanikiwa. Uweze kufanikiwa. Kuna jamaa mmoja akawa anamuuliza pale, ukichimba hivi hivi huwezi kufanikiwa. Huwezi kutoboa bila kwenda sehemu fulani. Uchimbaji ni mzito sana wa madini haya, ni uchimbaji ambao mzito sana, na watu wengi sana wanaamini, wanasema kwamba madini ni kama ni shetani shetani, ndani yake na shetani shetani, huwezi kuyapata labda kwa hivi hivi kitu fulani, labda kutumia kitu fulani. Ni imani fulani. Basi pale tukasema kama watu bwana, kila mtu anataka kutoboa pale ili maisha yawe mazuri kama nilivyosema ndugu msikilizaji mwanzo. Basi pale tukazidi kujadiliana pale, wakasema basi leo siku fulani ilikuwa kama Jumapili fulani hivi. Najua Jumapili waga watu wengi sana wanapenda Jumapili kupumzika, wengine wanapenda Jumapili kwenda kanisani, kutembelea ndugu jamaa na marafiki. Jumapili waga inakupa inatumiwa kama ni siku nyingine, wengine wanakupa wako mapumzikoni, hawaendi kazini Jumapili, yani vitu vingi. Basi baada Jumapili iliyofika tena inabidi sasa pale tunajadiliana pale, sasa tunaenda wapi sasa? Kwa mganga pale. Ona tuenda kwa mganga wa jadi na sisi tutoboe sasa yani. Toboe. Tulipofika pale kambini pale, tufanyeje na sisi tukichimba pale na sisi tupate vitu kiwepesi. Hapo kazi sasa. Haya bwana, tukakubaliana twende kwa mtaalamu ambaye ni mganga wa jadi. Huko nako so kipolepole hadi ukutane na huyo mzee, manake inabidi utembee yani poli kwa poli sana yani poli kwa poli. Yani kama sisi kule yani unasema unapita njia ya mkata. Yani unapita yani njia njia ya kukatisha hiyo. Yani manake unapita njia ya kukatisha, manake ni njia kama kule polini, kama njia labda njia ya magari yanapita kwenye, unapita njia ambayo kwa miguu hata gari hazipiti yani. Alafu mnapita ambayo njia kwa miguu ambayo kuna misitu. Yani nyumba hamna kwa kifupi, unakuta mapori tu, misitu, mapori labda unakuta yani unaweza sometimes unaweza ukakatiza ukaona nyoka taka katisha hapa. Sasa wajiuliza da, huyu angepita kwa huku. Da, ilibidi hata hapa sijui ingekuwaje, lakini vitu vingi sana Mungu anaepusha kwa sababu Mungu ni mkubwa kwetu. Basi tukatembea tena, tukatembea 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 poli kwa poli poli kwa poli poli kwa poli. Huko tunaenda tunapiga stori nyingi sana, na kila mtu anapopiga stori yupo katika kuwa na imani na maisha yanaendelea kuwa na hela nyingi. Basi stori bwana, kila mtu sinajua pale, bwana mimi nikiwa na hela bwana, tafanya hivi na hivi, yani ndio hivyo yani. Lakini pale tumetembea umbali kidogo mrefu, alafu sinajua njaa zinauma, alafu ni kwa miguu, yani ulio ni gari, yani gari kuliona, ni gari adimu sana yani. Yani ikizidi sana yani ikizidi sana unaona nyani nyani labda, yani vindege vindege hivi. Yani unatembea kwa mguu hadi basi, kwa sababu sometimes hata ukisema upite na gari kwa njia zile za miguu gari ipite, unaweza kukuta unaenda unavuka kimto, unapanda kimlima, hata basikeli yenyewe ipite, yani kwa sana kwa mguu. Basi bwana tumefika pale kama kawaida yetu pale. Wale wale watatu pale. Sisi tumeshauriwa bwana. Basi pale tumefika pale kwa mzee yule pale, mzee katupokea pale vizuri. Baada ya kutupokea pale, tumefika kama kwenye saa 9 hivi jioni. Mzee akatupokea. Mzee alipotupokea pale, karibuni wajukuu zangu, karibuni wajukuu zangu. Ambia sawa, haina shida babu. Yani mzee yupo, yani mzee kajenga polini kabisa, afu kajenga polini, kajenga vibanda vibanda hivi majuu, majani majani, vibanda vibanda hivi. Lakini watu ni wengi sana wanaenda kule kwa ajili hiyo ni mtaalamu ambaye ni mtaalamu, watu wanaopo na imani kama ni mtaalamu ambaye anasaidia. Basi pale sisi tukamwelekeza yule mzee pale, tukamwambia bwana Faza, sisi tumekuja hapa kwa ajili sisi tunahangaika kimaisha. Tumekuja hapo polini tunakuta wenzetu wanachimba madini na sisi wenyewe tumeingia pale, lakini tumeshauriwa, tumeambiwa huko kuna mtu ambaye ni mzuri sana anasaidia watu kwa shughuli kama hizo. Kwa sisi tumekuja, mzee wangu tusaidie na sisi tukirudi pale kwenda kuchimba ile madini tutoboe tuwe na hela nyingi. Yule mzee wangu akasema basi sawa, mimi vijana wangu nimewasikiliza. Katika kuwasikiliza sawa, mimi nimekuelewa, tunafanyeje? Tukamwambia tunakusikiliza wewe mzee. Akasema basi nyinyi mko wangapi? Tukamwambia tuko watatu. Akasema kila mmoja akanunue kuku mmoja mmoja, afu mmoja naye hapa.
Tukaambia kuku aina gani? Akasema nunueni kuku hawa makoo, yani mbao kuku jike yani kweli. Sisi tukatoka pale tukatafuta, tukaenda na kijiji kingine tukatafuta tukapata kuku kweli. Basi pale tukapata wale kuku watatu ambao ni makoo, tukalipa hela pale freshi, tukarudi nao. Kufika pale kwa mzee akatupokea akafurahi sana. Sasa pale mzee akasema mimi siwezi kuwafanyia lolote hapa, inabidi hadi tulale usiku, mimi usiku nitafanya mambo yangu pale ili nyinyi mkienda mfanikiwe na mambo yaendelee. Kweli bwana mzee pale imefika jioni kweli pale akatusaidia pale moja na mbili katika mambo ya chakula pale, katoka ugali pale na unajua tena mambo kwa nani tena kwa waganga wa jadi pale, katoka ugali pale na udambu udambu kidogo ya polini polini kule, safi kabisa, mboga za asili asili pale za majani majani, tukala vizuri, tukalala. Usiku akatuamsha, usiku hapo usiku wa manane kama saa 8 hivi usiku akatuamsha pale, ambao ni kule ni polini, yeye ni mzee yuko polini, huyu ni mzee ni hatari, yuko polini kule, watu wanaenda kule yani. Akatuamsha pale, akatuamsha akatuambia kila mtu amke na kuku wake. Kila mtu tukaamka na kuku wetu pale, tukatoka naye nje pale kwake, tukaenda kidogo kama kipolini polini hivi. Akafanya fanya mambo yake dawa dawa pale, akawachukua kuku wale, akawa kama yani kama kuna vitu anaongea navyo lakini vile vitu vioni yani. Anaongea ongea anatikisa tikisa kichwa pale. Mimi kidogo nilikuwa naogopa ogopa yani kwa sababu da unamwona mtu niliogopa, lakini inabidi kijasiri katika kujitutumua kutafuta maisha. Akasema ngoja niangalie hapa ninavyokuwa. Na wale rafiki zangu ukiangalia ni waoga kishenzi na yani pale wote tunatetemeka yani, leo kweli hii hatari. Yani akatoa macho ule mtaalamu anakuambia anaongea na vitu, tukasema kweli balaa. Basi pale akafanya fanya mambo yake pale, akaongea ongea nao walimu wake pale, safi safi, haina shida. Tukarudi pale asubuhi, ilipofika asubuhi sasa akatuambia ondokeni, lakini akatugea kama dawa fulani ipo katika chupa hii, dawa ya maji ipo katika chupa. Akasema inabidi pale nyinyi mkifika asubuhi, mnavyoondoka pale kambini pale, kila mtu inabidi aondoke na kuku wake, hakikisha yuko mzima. Nyinyi mnaenda, mkishafika hapo sehemu ambayo mnachimba chimba hapo hayo madini yenu hapo, mkifika hapo kila mtu atawanyike. Na kila mtu akitawanyika afanyeje? Kwa anakotawanyika unachinja ile kuku, afu ukichinja kuku unamchinja kuku unamwachia anapapatika papatika fresh, afu ukishani wapo wewe unaondoka zako, unamwacha pale pale, unaona, na kisu kile unakitupia pale pale. Anaomba ukirudi ukichimba tu, we mshua, we mshua, we mshua yani. Haya, tukasema basi sawa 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 sawa. Basi tukawa tukajadiliana pia na wenzangu, tukasema hii kidogo inaonekana inawezekana ikawa hii hapa mzuri kabisa, inawezekana tukawa vizuri kimaisha. Inawezekana tukawa vizuri kimaisha, tukawa vizuri kimaisha. Kweli bwana, sita tukarudi hadi pale, kurudi hadi pale kambini, tumetulia pale. Saa pale tulirudi pale, watu walivyoona tumerudi pale na kuku, watu wakaona leo hapa kambini tuna faidi hapa. Si unajua kuku kidogo ni nyama mzuri kidogo. Unajua hapa sisi tuna faidi. Kumbe sisi tuna mambo yetu kabisa, tuna wale tumewakuta sisi tunataka tuwapige bao tukitoka pale. Tuwe na hela hela hivi, tuwe watamu watamu yani, tuwe na hela hela, si unajua maisha ya kuhangaika. Basi bwana, pale tulifika kambini pale tumekaa piga piga story. Basi kila kupiga story unaenda kuangalia kuku wako yupo. Si unajua sema watu wengi wanaweza kukuta baadaye watu kachukua wameenda. Na pale si unajua watu wengi wengine wanalewalewa nini, unakunywa kunywa pombe. Si unajua pale story story watu na yani unajua pale mambo ni mengi. Na hata si wenyewe sometime upo kama pale tuko pale kambini pale sometime labda kama usiku tumerudi pale unakuta tumetulia pale. Kwa sababu wale wanangu wote nilikuwa nao walikuwa wanafili sana hip hop pale, muziki wa hip hop. Labda tumetulia hapa tunasikiza sikiza ma hip hop au zinaweza zikawa kwa beat tukawa tunachana kidogo pale, tunachana chana nini. Ndio vitu kama hivyo. Mlolongo ulikuwa ni ndo kama huo mrefu unaendelea. Basi pale kweli imefika asubuhi. Baada ya kufika asubuhi, inapofika asubuhi inajulikana kila mtu anapo yuko busy sana kuwaza maisha na uchakarikaji wa kutafuta maisha. Kweli bwana, ilifika asubuhi pale sisi ikabidi tuondoke zetu. Tulivyoondoka zetu tukaenda moja kwa moja mpaka sehemu husika ile ambayo tunaenda kufanyia kazi pale kuchimba chimba pale.
Tumefika pale tukatawanyika pale msituni, wewe kaenda huko, wewe kaenda huko. Sasa ndugu msikilizaji, mimi nikawa nimeenda pale, nimechukua kila nitaka nimchinje kuku yule, nasikia kama ni mzimu fulani hivi yani. Mwambie acha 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 acha. Na kule mwanangu kila nataka nimchinje, amchinje kuku, acha acha acha. Nikabidi nimwachie bwana yule kuku yule. Kule kule polini nimwachie tena kisu kwenye kitupe. Sasa kutoka na pale nimwachie, mimi nikabidi nirudi tena pale sehemu ambayo nataka tuchimbe, na kuta wenzangu pale na wamerudi pale, wako pale pale sehemu nataka tuchimbe. Wanahema pale mwanangu. Mimi wanaambia vipi? Mwanangu niambia nyinyi tayari mshamaliza? Sema wapi? Mwanangu kuku kila nataka nimchinje, naona kama yani sielewi kama mazingira fulani ambayo yani sio poa kabisa yani. Ikabidi si pale tufanyeje, tukawaacha wale, tukarudi. Baada ya kurudi na pale machimbo ndio tukarudi, kwa sababu tulikuwa ni vitu ambavyo yani kama yani mizimu gani sijui yani yani balaa kweli yani. Ikabidi tufanyeje? Ikabidi siturudi zetu hadi kambini. Tumerudi kambini tuko wanyonge sana yani. Ikabidi sisi usiku kwa usiku tufunge tena safari tuende kule kule kwa mtaalamu kule. Usiku kwa usiku bwana, tukabidi tufunge safari tunaondoka, nakwambia tumeondoka sisi, tumeondoka zetu kwa tumeenda yani polini usiku mkubwa, poli ni kubwa nene. Tunaenda yani wanyama kibao tunapishana nao, si hatujali. Yani si bwana, kifupi tulisota sana, tulitabika sana jua kutafuta kwa maisha, tulitabika sana, tukasota sana. Lakini tulipofika kwa mtaalamu, tumefika pale akatuambia, nyinyi bwana mshakosea, niliona tangu pale. Unaona, nyinyi mshakosea, niliona tangu pale. Nyinyi pale mlivyosikia zile mile minanio mizimu sijui nasema nini na nini, nyinyi hakutakiwa hivyo. Nyinyi mtakiwa mfanyeje? Yule kuku mumchinje tu. Yani pale bidi mkimchinja pale ndio nyinyi bidi tayari. Lakini hapa nini mshakosea. Tukamwambia sasa tunafanyeje? Akasema hapa tena sasa hapa mimi hapa si. Yani hapa labda ngoja niangalie tena. Akaenda katika kilinge chake akaangalia, akatuambia nendeni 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 tena, afu mkae siku fulani mje. Kabisa turudi tena hadi kambini pale. Baada ya kurudi kambini, tumerudi tumechoka sana, tumechoka sana. Pale wanashindwa, unajua pale sehemu watu wengi, kila mtu yuko na mambo yake mishemishe pale nini, kwa hiyo pale kama hata kama umetoka mtu anajua ile ana yuko mchaka mchaka, kwa sababu pale sio nyumbani, pale ni sehemu ambayo mko watu wengi mnatafuta nini, na kila mtu anakuwa na imani na ndoto ya kuwa na hela nyingi. Basi pale tumerudi zetu kambini, tunatafakari na kuwaje pale, tumetulia kwa hiyo tumelala, asubuhi imefika, ikabidi tuende tena kule, tumejaribu tena kuchimba chimba, hamna chochote. Sasa tukasema ngoja tukaangalie kwanza wale, tukaangalie wale kuku. Mimi nikawa yule pale kwa tukasema mimi tuanze wapi? Tuanze kwa mwenzetu kwa ambako alikoenda naye. I say. Basi nakwambia kutoka hapo tumeenda pale kwa ule mwenzetu pale, tunafika tupane naye, tuambia nilisimama hapa na ile kuku nilimweka hapa. Tulikutana na bonge la simba. Tulikutana na bonge la simba. Bonge la simba ni simba mkubwa sana. Yaani simba ni mkubwa kishenzi, alafu halo. Sasa pale tunaongea hivi, maana jamaa anasema simba yule, simba yule. Tunamwona simba anakuja pale. Ndugu msikilizaji, tukaanza kukimbia yani. Tulikimbia sana porini. Mimi nilikimbia, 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 tulikimbia, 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 tulikimbia. Yaani tulikimbizana umbali mrefu. Yaani sisi ni kitu ambacho hapo tunamshinda yule, tupo sisi tunakimbia. Katika kukimbia tunakopo hatunyoshi moja kwa moja. Unaona? Tunakatakata kona hivi, yani kama Mungu kuepusha, tunakimbia tunakatakata kona hivi, tunavuka katika vikorongo, tunapanda katika milima juu, tukienda tukimwangalia tunamuona yule anakuja. Bahati nzuri tukaenda tukapata gepo, tukapanda juu ya mti. Tukapanda juu ya mti, tuko kama kawaida watatu, tukapanda juu ya mti pale, mti mmoja ni mkubwa sana. Tukapanda juu ya mti pale, tukawa tuko juu. Yule simba akaja chini ya mti akaangalia, yani yeye anakuangalia hivi unamuona kabisa, afu anafanya ha, ha, unamuona kabisa meno katoa, anakuambia yani. Yule pale akutoka pale chini ya mti ambao sisi tuko juu. Tuko juu, yuko chini. Pale kabidi pale chini ya mti akae siku tatu. Kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni, siku tatu. Yaani kama akitoka anatoka maeneo yale kama dakika kadhaa tap, labda sijui alikuwa anaenda kunywa maji, anaenda kufanyaje sijui, akitoka tap unamuona yuko rudi. Sasa sisi pale iko maeneo yale yale. Sisi kusema kushuka pale inakuwa kidogo, kushuka chini ya mti inakuwa ni changamoto nyingine, unaogopa. Yaani kwanza, yani kama huyu mwenzangu huyu Mudi, Mohamed Mudi alitaka adondoke kule juu yani. Yaani ilibakia kidogo kwa sababu ni yule ni mwoga, afu tuko juu. Sometimes akatuangalia Yani analambalamba mdomo wake, ulimi ule analambalamba ulimi, unaona uko nje, yani kama anatutamani hivi, kama anatutamani hivi, anarukaruka. Mimi mwenyewe sometime ule, ndugu mtazamaji, kama ndugu msikilizaji, kama ikiwa moyo wako una kitete nini, unaweza kujidondosha akakutafuna ule, au sometime unaweza ukajikojolea kule juu mkojo kabisa ni ti, kwa sababu ni mdude ambaye ni mkubwa sana, afu anatisha. Yani pale chini palikuwa peupe, yani pale chini lile shina la mti kalichuna chuna, kalichuna chuna, kalizunguka zunguka pale pale pale, kuna bonge la uwanja chini pale kalilima lima, yani kama unaosema kama mtu kalima pale, unasema kaingia mtu kalima na jembe pale chini pale pakawa pako peupe. Sasa mimi nikawa niko juu nasema sipati picha. Mimi hapa kwa mfano hapa nimekaa hapa sasa hivi nimechoka kwa juu, ningesema nijiachie pale na kuaje pale. Sipazi stoboi. Nikaona hapa hii kweli mimi stoboi. Hii hapa tutoboi. Kweli Mungu akatusaidia hapa tukakaa zaidi ya siku tatu tuko juu, ambaye ni asubuhi, mchana mpaka jioni. Hamna kula, hamna kunywa maji. Yani njaa inauma kwa juu ya mti. Una usingizi mkubwa, lakini udondoke juu ya mti na uachie tawi na ufanye lolote, na kwa makini. Wewe kazi yako wewe unaangalia chini, tunamwangalia yule mnyama mkali ambao unaona kabisa hapa mimi nikisema nimechoka nidondoke, yani nikidondoka. Kwa hiyo ukiangalia chini jinsi alivyo pale, alivyo limalima pale, yani kiasi kwamba hata mwenyewe huwezi kutamani, yani da, yani unakopo ushawahi kuishi maisha ambayo unakuwa una matumaini, unajua kabisa mimi hapa stoboi hapa, kwa sababu yani siku tatu afu unaangalia mtu pale halali, afu sasa ikifika usiku sana analia ana milio yake ile, sasa iko chini hapa, baba akilia unasikia yani kama yani unasikia hadi tumbo, yani unasikia kama yuko tumboni, yani jinsi anavyolia, kwa sababu hadi ile mti unatetemeka, yani yupo kitu cha kwenda, yani inatetemeka, yani afu sasa ile roho balaa, afu hadi kupo mkubwa sana ile simba. Basi pale kule bwana pale taa ile siku ya tatu ilifika asubuhi tu akaangalia juu akatuona hivi. Tukawa tunaangalia naye, kasi ukiangalia naye kwa ana nani macho yake. Basi sasa unajua tuna Mungu na malaika, Mungu mkubwa. Naona kama siku ile ndio labda aliepushwa watu waondoke. Kweli bwana, ikabidi kwanza kidogo akaondoka cha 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 cha, alipoondoka akarudi. Tukasema hapa sisi leo tumekufa hapa, leo tumekufa. Baada ya kutokea hapo tena akaondoka, tukamwona sisi tuko juu, tunamuona na yule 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 yule. Sasa tulimuona sisi tuko juu, tukamwona kaenda upande ule na tukamwona sasa yule yuko mbali mrefu, ngoja tushuke. Kweli bwana, kashuka wa kwanza, kashuka wa pili, nikashuka mimi wa tatu. Kushuka wa tatu, tukaanza safari sasa. Sasa sisi tuko porini, hatujui ile kambi yenyewe iko wapi na tunafanya vipi na tuko wapi. Tukaanza kutembea bwana, tembea poli kwa poli, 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 tembea tembea tembea. Yani tukaenda tukakuta kidogo kuna bonde hivi, kuna maji ambayo kiasi kwamba maji unakuta kabisa wanyama wamekanyaga kanyaga nini na nini pale. Lakini hata hivyo sisi japokuwa wanyama wamekanyaga nini, tunafanyaje? Tukanywa. Tumekunywa pale ndo kidogo, unajua ukiwa tumboni kuna njaa afu unakunywa maji, sometimes ukitembea unaona kama tumbo linacheza cheza hivi. Unasikia kabisa maji analia mule ndani. Unaweza kusema tumbo lina nani vile? Lina memory card. Da, leo balaa kweli, changamoto hizi. Basi sasa baada ya kutembea sana, mwenzetu mmoja akawa ni anajisikia njaa sana na kitete. Sasa ikaenda hata kutembea akawa hawezi sasa. Kaona sasa hapa ukisikia ndo hivyo unamwacha mtu hapa, kuna mtu unamjua afu unamwacha hivyo, unamwona anakata moto ndo hapa. Yaani jamaa hawezi kabisa kutembea, anakwambia dami siwezi, najisikia njaa, mwili unanyong'onyea. Tukamwambia jitahidi, kujitahidi hawezi. Yani ikabidi sasa pale tuanze kumbeba pale. Huyo tumembeba, tunambeba, tunaenda tunapumzika, tunambeba, tunaenda tunapumzika. Kumbe tulikolenga kwenda kule kule kambini. Unaona, kufika kule kule kambini. Kumbe tupolenga ni usawa ambao tunaenda kutokea kule camp ambao kwa watu tumeenda tukasikia kama sauti hivi. Tukasema mbona kama uko sauti sauti. Kidogo tunaenda tunakuta tukajua kilima, tunaona camp ile watu wale pale, tukaenda kambini pale. Wale pale kambini wakatuuliza, nyinyi mlienda wapi? Mbona tunawatafuta leo siku kama ya tano muonekane hapa, mlienda wapi? Tukamwambia bwana sisi bado tuna hasira sana na kutoboa, lakini bado tulikuwa katika mizunguko yetu tu. Unajua sisi pale ikabidi tufanyaje, tufiche tuuchune. Tukaambia sisi tupo katika mizunguko yetu, tulikuwa katika mizunguko yetu, tuko mapolini mapolini kuangalia Kwaje? Basi pale kabidi fika pale, si unajua tena ukiangalia hela hatuna mfukoni, bado mambo hajakaa vizuri pale. Basi kidogo ilikuwa ni changamoto kidogo pale. Ndio sasa unajua tena kwenye watu karibiki kitu. Basi pale pale kambini pale kidogo sisi sasa tumeenda pale na watu tumejiunga nao. Basi kidogo madogo safi sana, madogo madogo watu wa kazi hao watatoboa. Madogo unajua tena ile basi poa. Basi pale jamaa pale likatoka dongo kubwa pale, yani tukisema dongo watu wa makempo wanajua dongo, yani dongo ni kinyumbani nyumbani, dongo ni ugali yani. Yeah. Katoka ugali mkubwa sana ambao ugali yani da wale wanasema ugali mkubwa kobe ya ruki. Si unajua kobe mwendo wake ule chini chini chacha. Sasa ile kobe ya ruki katoka kitu cha kwenda pale. Kula sana, kula sana dongo, kula sana, kula sana ugali, kula sana kuna so sio poa. Basi pale unajua ugali watu wengi, ugali ukaisha pale fresh. Tukawa tumetulia pale. Baada ya kutulia pale ndo nguvu zinaanza kurudi na akili zinaanza kurudi. Kama tumekaa kwa nadhani tulikaa zaidi kama mwaka hivi. Tuko kule nyumbani hawajui hawa jamaa wako wapi, mawasiliano hakuna. Na kipindi kile sana ilikuwa simu sio sana sana, si unajua ile sio tofauti na kipindi hiki, simu ni nyingi, mtu asipokuona na kupigia. Sasa kipindi kile simu unajua kwanza kuna kipindi ilikuwa ukiwa na simu unaonekana da matawi ya juu kishenzi yani, jamaa anatumia simu mambo yake mazuri sana yani, huyu mambo yake mazuri. Basi pale ndugu jamaa na marafiki nyumbani, muda mrefu hatujarudi, afu kiangalia tukulikwenda hakujui. Kabidi tutafuta sana, akatutafuta sana, akaulizia hapa na pale, lakini hata hivyo akashindwa. Baada ya kushindwa akashukuru Mungu, baada ya kushukuru Mungu wanashangaa siku yake tunarudi, wote tulikuwa ni majirani, wanashangaa siku yake tunarudi pale. Tulivyorudi pale hajaamini, hajaamini kabisa. Tulivyorudi hajaamini. Pale akutana na mama pale, mama wa tuseme mama natokea home amini. Alishtuka sana roho yake. Kaniita Eli, aye, nikamwambia nambi. Namuona kama machozi yanamtoka. Anasema da tulikuhangaikia sana yani, lakini tukajua kabisa kama wewe ni mwanaume mpambanaji, kama bado uko hai utarudi tu nyumbani, tunakujua. Nikamwambia mama haina neno, anarudi kwao. Hakuna mtu anaweza kusahau kwao au njia ya kwao, haiwezekani. Basi pale tumerudi pale nyumbani na wale jamaa wamerudi pale, kabidi waanze kutuuliza, tukaelezea mlolongo wote ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, sisi tuliingia zetu huko wapi kwenda kutafuta tafuta. Ndio pale wakaanza kutusema wenyewe, nyinyi mnazidi utafutaji gani huo? Ambia unajua yoyote kutaka kidogo uwe na maisha mazuri. Sometimes ukiwa binadamu uko hai, unaopo unafikiria sana utafutaji, unaona unakopo unapenda sana uishi maisha ambayo mazuri, sio kutabika. Ndugu wasikilizaji, ndo kama hivi tulitabika sana, tulitabika sana yani, tulitabika sana, ndo kama hivyo. Basi pale baada ya kurudi tena wapi, tukarudi tena Kinondoni mjini hapo, Kinondoni B hapo. Baada ya kurudi tena Kinondoni tukaendelea maskani, tukawa bado tuko maskani na bado harakati zinaendelea pale, si unajua tena tukawa tumerudi tena tuko mjini, harakati zinaendelea, mizunguko hapa na pale, huyu kaingia hapa, ni fresh tu yani, ambazo nafanya kazi za halali, kufanya kazi za haki, ndio pale mishemisha zikawa zinaendelea endelea pale. Sasa hapo kukaa hapo movement tukawa ndo hapo tunajua kuna wengine tena mtu anawaza aende huku aende huku aende huku. Basi tukarudi tena pale, jamaa vipi? Kwa sababu sisi tulikutana wote ni wanaharakati, naona ambao tuko kitambo sana, tuko madogo madogo sana, tupo tunapenda sana kufanya nani hip hop hizi. Tunaweka beat maskani, tunachana pale hip hop nini. Tukatulia tukasema kwa vile tumerudi basi tufanyeje, tutoe tena ngoma moja. Tukatoa ngoma moja kwa mshikaji mmoja hivi, lakini studio yenyewe ilikuwa Homeboy studio tu. Tukatoa ngoma moja nini, lakini ile wakawa wanasikiza tu karibu hapa na pale, kila mtu akisikiza sasa, mwanangu sio kwa nini hii, mbona ngoma kubwa hii ngoma, hii nyimbo kubwa. Lakini kutokana na kipindi kile si unajua hamna kitu, afu hata ile studio yetu rekodi ni nani tu. Basi na tukaishia tunasikiliza tu nini, ya mzuri mzuri, mimi naweza. Mwingine anaweza kuambia unajua, mwingine anakuambia hujui lolote, mwingine anakuambia hamna kitu chochote nini nani, unajua, ndo kama hivyo yani. Basi pale kutokana pale ikawa kama hivyo. Basi na mimi nikabidi niendelee tu na mambo yangu mengine hapa na pale, biashara hivi na hivi, kaendelea na mambo mengine. Na wale jamaa sorry, rafiki zangu wale nao wakawa wanaendelea endelea na mambo yao. Basi tukaendaenda, harakati zikawa zinaendelea hadi sasa hivi bado tupo na Harakati zinaendelea. Basi baada ya kutoka hapo tena, yani hii changamoto yani kila ukienda huko mwingine kwambia hauwezi kufanikiwa, sijui hivi na hivi, hivi na hivi, yani mambo ni mengi sana. Lakini mimi nasema siku zote kama ipo inakopo ni ipo tu, kama hamna inakopo hamna. Naona naposemea hivi na maana tusibweteke, tu watafutaji, jipambanie, tupambane, maisha haya ndo haya haya. Lakini ndugu msikilizaji, sisi kiufupi, yani kama ungiona jinsi umbali mrefu tulivyokuwa tunatembea afu bila kula, mimi nadhani kama mtu mwingine huwezi, yani kwa sababu unaweza kuta, naweza kuchukulia mfano, kwa mfano yani unaweza kukuta labda unatoka Kawe, unatembea kwa miguu hadi Bagamoyo, afu poli kwa poli yani. Yani unatoka Kawe kwa mfano Kawe hadi Bagamoyo afu poli kwa poli yani. Maana yake unapotembea humo yani poli kwa poli, sio kusema labda unaenda utakutana na hoteli, labda utakula, labda unaenda utakutana na mtu utasalimiana naye, labda sijui utamuona yule pale, labda utaenda utakuta duka utanunua sijui juice mu energy, labda sijui utafanya hivi, labda utasema labda ununue hiki, hamna. Yani unatembea wewe ukishanyoka mazima umetembea yani. Naona ukitaka maji labda ukute kuna kibwawa kina maji, unakunywa maji, unaweka, unachota kwa mkono, unakunywa maji, unatembea. Unakaza buti, unaona nini, unatembea. Unatembea yani. Sio poa, unatembea hadi unasikia kabisa miguu inauma yani unasikia kabisa yani unasikia misuli inauma. Isha kukuuma njadi kabisa, unaona magoti yanatetemeka yani magoti yanatetemeka. Afu uko yani magoti yanatetemeka, afu bali inabidi usonge umbali mrefu, afu yani ni bado, afu usikii sauti ya mtu. Unaweza kusikia sauti ya milio ya ndege tu. Hiyo unatembea sana yani. Unatembea ndo unakuta kijiji, ndo unakuta hapa mahitaji nini fresh. Lakini hata hivyo mahitaji yenyewe unakuta ile ndo kama hivyo yani. Hamna yani ndo kama hivyo tu yani. Tembea sana umbali mrefu yani. Zote ni harakati ambazo za utafutaji, zote ni harakati ambazo za kutafuta maisha. Basi nadhani ndugu msikilizaji umesikia. Yani kuna baadhi ya vitu vingine bado nilipo sijaelezea umaumo katika hizo harakati ambazo za kwenda huko porini, kwenda kutafuta madini na kuchimba ili kidogo mtu uwe pate hela, uwe na hela hela. Sasa wakati tunarudi kutoka kule porini sasa ndo kabla tujafika nyumbani, tulitembea kwa mguu kama wiki moja hivi. Tutembea kwa miguu wiki moja. Unatembea, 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 unatulia, unatembea, unatembea, unatulia, unatembea, unatembea, unatulia. Unatembea, unatembea, unatulia. Sometimes unatembea, unatembea, ukiona vipi mnachagua mti mkubwa, mnachagua mti mkubwa, mnaweza mkapanda, usha kulala juu ya mti, lala juu ya mti kule. Umetulia fresh yani. Afu nalala kule mwanangu, unasikia kabisa ile, hii hapa ishakuwa nani yani, ishakuwa noma yani. Balaa sana. Yani balaa, balaa kubwa. Yani kiasi kwamba unalala juu ya mti, yani ukisema usinzie hivi ujione kama labda uko ghetto au uko umelala katika godoro. Yani ukisema usheki sheki hivi, ujiachie, wajikuta uko chini, na ukidondoka chini unakuta kidogo uko juu. Sasa uko juu ukidondoka chini hivi unavunja kiuno. Hadi rafiki yangu ananiambia, da, ananiuliza rafiki yangu Mudi ambaye ni Mohamed ananiuliza, da, oya heli. Da, mwanangu, yani nimekubali mwanangu. Yani utafutaji una changamoto nyingi sana. Ndio maana ukikuta mtu ana hela zake, aonekana mtu kama ana roho mbaya na nini, hamna. Yani mtu hela mtu kapata kwa shida, kwa tabu. Kuna mwingine anapata tu hela za ulisi, anazikuta tu hela. Kuna mwingine anapata hela inabidi utafute mwenyewe. Ni maisha ambayo hayafanani yani. Lakini ukiwa unatafuta, utafutaji mgumu yani. Hakuna utafutaji ambao rahisi. Hakuna utafutaji rahisi yani. Hata ukiwa unafanya kazi, maana yake huwezi ukafanya kazi alafu ukapewa hela kirahisi rahisi yani. Lazima utoke jasho, ujitume, ufanye kazi kweli, bosi anajua hapa imefanyika kazi, unapata hela. Huwezi kukaa tu ukapata hela. Kwa hiyo sisi hata si wenyewe tupo katika mizunguko ile ni kutafuta hela ambayo kufikiria uwe uko mbali. Ndio vitu kama hivyo, historia, kila mtu ana historia yake aliyopitia katika maisha, hiyo ipo, ni changamoto zipo katika hii dunia, na watu wamekutana na changamoto kubwa sana ambazo zinatokea. Kwa hiyo historia zipo. Mimi nachowaomba ndugu wasikilizaji, yani kwa jinsi mlivyosikiliza, Kama ungeona jinsi tulivyotembea kule kijijini, tulivyotabika kutafuta maisha, yani mtu unaweza ukalia. Leo unatembea kwanza hauna viatu, hauna nini, unatembea unakanyaga miba. Unakanyaga miba, unachomoa mwenyewe, unatembea umbali mrefu kwa pekupeku, jua linawaka, unatafuta maisha, unatembea ni jua linawaka, yani afu unasikia jua la utosi kabisa linawaka, yani una kiu cha maji, maji hamna duka, maji hamna, sijui hamna maji ya kwenye chupa la maji ya nini. Onda kunywa maji unakuta ile wanyama wamekanyaga kanyaga, yani unakuta ile ni lakini ni fresh, usikii tumbo linauma wala nini. Okay, hapo sisi tushaenda tushatembea sana, tukaenda sehemu tukakuta umepikwa ugali pale, afu mboga wenyewe nakwambia kuna mtu katumwa lakini hajarudi siku ile mtu yani huko kuna vijiji vingine balaa, yani mtu yuko hapa ni mboga inaweza ikatumwa mbali. Sasa siku ile katumwa wadogo akanunua mboga akachelewa kurudi, sisi tunatokea njaa, ikabidi tupewe ile ugali tukalia na chumvi, dongo kubwa lilienda na chumvi pale. Balaa sana, changamoto ni nyingi sana tukakutana nazo. Sitoweza kusahau yule mwenzetu mmoja ambaye kuitwa Dani, hadi leo tukikaa akikaa akikumbuka waga anaumiaga sana. Lakini sasa hivi tuko mbali mbali, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana mambo yake, wao na mizunguko yao tena sasa hivi washa familia na mizunguko yao tena na mitikasi yao. Kwa hiyo kuona na yenyewe mweza mkaonana msionane, yani unajua tuna mtu kushaingia katika majukumu kidogo anakopo uko busy, yani kwa sababu lazima pale familia iende vizuri, nani jitume, utafute familia iende vizuri. Ukisema ubweteke, wewe ndo baba sasa wa familia, unabweteka vipi? Kwa hapo lazima uwe uko busy sana, lazima uko busy sana, lazima uko busy. Na ina katika historia sitosahau ile kulala juu ya mti siku tatu na simba kwa chini ya mti. Ile ilikuwa yani ile sitoisahau, naona hadi ile ilikopo ni balaa sana ile. Ile ilikopo ni balaa. Ile sitoisahau hadi leo. Ile sitoisahau hadi leo. Ile ilikopo ni hatari sana kiasi kwamba hata kama ungekopo wewe, mimi nadhani angekuwa mtu mwingine angejidondosha. Kwa sababu ni yani unakaa kule juu unashikia miti hadi mikono kabisa unaona inauma, unashikia miti hadi mikono inauma, alafu simba yuko chini ya mti. Balaa kubwa kabisa. Yaani hatari ndugu msikilizaji, hatari kabisa. Alafu ukimwangalia naye mumeshinda naye pale siku tatu, ana njaa yani. Unakuta tumbo limefanyaje ana njaa. Yeye ana njaa afu anakuangalia wewe. Je, kule jitusu kule uchacha, afu anaangalia hivi. Sasa yaani tuseme hakuna afadhali kwa sababu usiku sasa usiku ndo nakupa natia mawenge kisha usiku sasa nakupa na hasira ile shina la mti ambao tuko juu analipararua pararua kama atakaje huku. Sasa kama akifanya hivyo kama ataka pande juu, yani pale ndo mtu yani pale sio poa yani. Sasa ikifika mchana, ikifika asubuhi pale kumepambazuka, unamuona yule pale. Afu akikuangalia jicho jekundu, yani jicho kama nyanya ya tomato, ile kitu jicho jekundu, afu ile udonda unamtoka anaangalia nini, afu ile anatoa ulimi wake tu. Akitoa ulimi wake kwa nje, yani udenda unatoka, yani udenda laini inaonekana kabisa huyu ana uchu na sisi yani. Unaona sawa kabisa huyu ana uchu na sisi yani. Kwa sababu wale si wanyama wanatumia njia ya harufu, wanajua kabisa. Hatuona, anajua kabisa ni binadamu. Kwa hiyo hatoki pale chini yani. Anaangalia. Sasa ukimkazia sana macho na akikuangalia basi utamwona anafanyaje, anawatisha, si unajua anaweza akawa kama karudi nyuma hivi afu akaja, yani akawa kama karudi tu akazaa, afu akaja akafunga breki hadi pale katika shina, afu yani anawatia mawenge pale. Sasa kama una mawenge pale, ukitia mawenge tu pale unafai unajiacha moja kwa moja juu, yani boom, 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 boom. Ukishika chini ukijiacha, kwa sababu kisha ukiwa karibu naye yule pale, useme muanze hivi mtoke nduki mkimbizane, utoboi ile utoboi, yani chapu ile, yani utoboi, yani chapu, yani utoboi. Kwa sasa pale wewe na upo kwa njia, yani ni balaa sana. Mimi na yule nadhani yule pale siku tatu, yani kama angekomaa yule angeongeza tena, yani kiufupi angeongeza siku moja, Mbona wote tungejiachia, kwa sababu mimi mwenyewe ikabidi hadi baadaye, sijui tutasemaje, sijui kama tungejiachia au kwa sababu baadaye nikawa niko kule juu wote tumekaa ni yani, unajua ukishashika sehemu moja kwa muda mrefu mkono unakufa ganzi. Yani mkono unakufa ganzi yani. Basi yani mwili wote unakufa ganzi, unajikuta ni kama umekaa katika tawi la mti kule juu, yani umekaa juu katika tawi la mti afu umeegemea hivi umejibana hapa, yani kiasi kwamba lile yani umejibana katika tawi la mti lile pale. Umekaa umejibana yani tap. Yani uko ndindi ndindi yani pale. Yani kwa hiyo pale ikifika usiku usingizi ukikupata katika ile tawi ile unaopo umeshikia mkono hivi, lakini ile tawi umelishika unakuta kama hujashika kitu kwa sababu ile mkono umekufa ganzi. Yani pale unakalia unasikia kabisa mwili na isitoshe ndo njaa, kiu cha maji yani. Au sasa kusema hata yani ni mateso makubwa sana ambayo tunapitia katika changamoto yani. Lakini hata hivyo navyo alivyoondoka ilichelewa muda kidogo kushuka chini. Sasa tulishuka chini ndio, tulishuka chini kusema ile kwa sababu tunamwangalia, unamwona yule anaondoka, yule anaondoka, yule anaondoka, yule yule, afu anavyoondoka sana ruka ruka hivi unamuona tata anakimbia kimbia hivi tata anakimbia kimbia ile. Yule unaona alikimbia, aliondoka akaona hawa wenyewe hawa nani wa ngoja niachane nao tu, akaondoka. Kabidi akimbie. Lakini alivyoondoka nao kushuka chini ilikuwa sio muda ule, ni majadiliano makubwa sana. Afu kila mtu anamwangalia mwenzako aanze nani yani yeye unaangalia nani aanze kushuka chini yani. Yani unaangalia nani aanze kushuka chini. Kwa sababu poshaingia uoga, ndio umemwona ndio upo kule, lakini unajiuliza huyu anaweza akakimbia chapo akirudi hapa inakuwaje? Afu ndio niko hapa nianze tena target kupanda. Hii inakopa nani hiyo hii. Hii inakopa mbaya. Kwa hiyo sasa pale tujadiliana sana hapa, tumjadiliana nani aanze kushuka. Yaani sio kusema unamwambia mwenzako wewe shuka, yani mnaangalia na usoni, unamwangalia mwenzako ataanza kushuka yeye nini? Naye mwenzako anakusikilizia ataanza kushuka yeye nini? Basi ikawa pale watu watatu mwendo wa kusikiliziana, yani pale yani unasikiliza, yani umenyuti pale. Ataanza yani pale Dani anasema ataanza kushuka Eli. Na mimi Eli nasema ataanza kushuka Dani. Kule Mudi anasema naye Mudi ataanza kushuka Dani, Mudi naye anasema ataanza kushuka Eli, na Eli naye anasema ataanza kushuka Mudi. Yani pale ikawa yani tulichelewa kidogo pale, ilikuwa ni issue moja mzito sana katika kile kipengele pale. Ilikuwa ni issue moja katika kipengele pale. Sasa kutokea pale Dani kama anataka kushuka hivi sasa. Sasa akitaka kushuka pale, akitaka kushuka chini, anafikiria. Anafikiria hapa nishuke chini, wakati hapa chini hapa tu kulikuwa kuna simba tumekaa naye kama siku tatu tuko juu ya mti, afu nishuke hivi kiholela holela. Akajaribu kushuka akatulia hapa. Mudi aka amefikiria, akaambia Eli tushuke chini. Sisi tukishuke chini kama kufa tukifa haina shida, lakini yule simba na imani kashaondoka kwa sababu tumemwangalia kakimbia umbali mrefu kaondoka. Tushuke chini. Shuka chini pale. Tuliposhuka chini sasa ikawa shida yule, sisi tumeshuka chini, yule mwenzetu mmoja yule pale, yani kumwambia ashuke, yani hataki. Yani kabaki hapo tunambembeleza kabisa tuondoke bwana, tuko porini hapa. Alafu na hapa jinsi tulipo hapa hatujui hata tuko wapi, kempu yenyewe iko wapi, na siku wageni. Shuka bwana tuondoke. Sasa yule pale mwenzetu kushuka hawezi, bado na mawazo chini pale kwa alilala simba, ana mawazo kabisa yule simba jenda tukata. Wote tumemwangalia akaenda mbali. Je, alibidi kama yuko karibu, hata sisi hapa sibidi tukasha tuzuru. Lakini ukakimbia, tumuona kakimbilia milimani ukaenda mbali, uka vipi shuka tuondoke. Basi tulimbembeleza sana hadi kushuka. Ikabidi kweli akashuka pale, sisi tukaangalia yule simba akakimbilia upande huu, sikabidi twende upande mwingine. Lakini hata hivyo tumeshuka juu ya mti, yani tuna njaa ambayo zinauma sana hapa, na pale ukiangalia pale hamna maji ya kunywa, hamna kitu chochote. Sio kusema sehemu ambayo kuna duka utanunua hiki utanunua hiki, hamna kitu chochote pale. Kabidi tuanze mdogo mdogo, tunatembea tunaenda, tunatembea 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 tunatembea. Na njia ambayo tupo tunatembea sisi kule polini, unajua tena njia za makempu tena katika utafutaji kule uchimbaji wa madini. Yeye unatembea njia ambayo gari ipiti, unatembea njia ambayo ya miguu, unatembea unavuka mabonde, milima, unatembea unatembea, unatembea umbali mrefu sana yani. Kama nilivyohadisia yani. Wewe unashangaa unatembea kutoka Kawe hadi Bagamoyo umbali wake mrefu, unatembea ni porini, au kute nyumba Haukuti mtu yoyote na usikii sauti ya mtu yoyote yani. Mliokuwa nyinyi kama nyinyi ndo mlivyo mnatembea. Ndio hivyo tulitembea sana tukaenda sehemu hiyo sasa katika siku sababu siku tatu sikupo tuko juu ya mti na ule simba alikaa chini chini pale ya mti hajaondoka. Kwa sasa tumekula juu tumelala na njaa tulifanyaje? Yani mwili unajua ukishashika sehemu moja mara muda mrefu unakuta hata mwili unakufa ganzi sana. Unakufa ganzi. Tunatia hapo kwa tunatembea tuelewi. Ujue yani ushae kuumwa njaa unakuta ni magoti yanatetemeka, yani magoti yanatetemeka, unatamani hata yani ukitafuna hata majani unakuta kama unakula chakula. Yani majani yani majani ambayo unaweza ukachukua majani ukatafuna. Yani magoti yanatetemeka, unakuta mdomo, yani tumbo ni yani ulisikia lina yani linajongota nyongota. Tukaenda enda kidogo tukakuta kuna kibwawa kidogo, kuna maji, lakini hata hivyo maji yenyewe pale yamekanyagwa kanyagwa na wanyama. Ni maji ambayo kiasi kwamba ni machafu. Yaani maji machafu, yanaweza kusema labda wameingia bata wameoga oga. Yaani maji ambayo yana tope tope, wanyama wamekanyaga kanyaga, wamecheza cheza. Tuliona ile maji, maji ndo haya. Tukaanza kunywa. Tena unakunywa ile maji unachota kwa mikono yani, kwa viganja unakunywa ile maji yale. Kanywa maji tukaenda mbele. Mwanzo tukabidi ashindwe safari, tukambeba na tukafika kidogo. Basi pale tulivyoenda mbele, yule mwenzetu alivyoshindwa kutembea, nguvu hana na njaa siku tatu ya juu ya mti. Tukafika sehemu. Tulipofika ile sehemu mwenzetu alishindwa kutembea kutokana na uchovu na njaa kali anajisikia, akashindwa kutembea. Ikabidi yule mwenzetu akashindwa kutembea, kumwacha uwezekani hata si wenyewe tukawa tuna uchovu mkubwa, tumeshindwa kutembea, tumeshindwa kuondoka kwa ajili ya kumwacha yule mwenzetu, kachoka. Na sio wenyewe japo tumechoka, lakini kidogo tupo nguvu nguvu tunazo, kwa sababu tumetoka kunywa yale maji pale, nguvu nguvu tunazo. Lakini sasa mwenzetu ana nguvu na kutembea hawezi. Anasema jamani, mimi siendi sehemu yoyote, kama kufa nifia hapa hapa. Yaani kiasi kwamba yule simba kama angerudi tena mara ya pili, yani pale sisi wote angefanyaje? Angetutafuna, kwa sababu tupo hatuna ujanja wa kukimbia, hatuna ujanja yani ya kupanda tena juu ya mti. Yaani kama ulivyo kwa vile vile nguvu hauna, umekaa pale pale, una njaa nyingi, yani balaa tupo. Lakini sisi tukawa tunamwomba Mungu, yani unaomba, yani unaomba sisi binadamu bwana, yani mtu ukishakuwa na shida unamuomba sana Mungu, yani unamuomba Mungu, yani kila muda unamtajia Mungu pale, yani Mungu wangu yule mnyama asitokee tena, yule Mungu wangu, yani unamwomba Mungu yani kila muda, yani kwenye matatizo yani. Kumbe sasa tukipata matatizo tunamkumbuka sana Mungu. Na ndugu msikilizaji, ilikuwa ni hatari sana. Basi ni kumbe karibu na kempu ambao kwa kiasi kwamba tulipotea pale polini, lakini kumbe baada ya kutoka pale ujue misitu mingine inakuwa kama ina mambo ya ajabu. Kumbe tuko karibu na kempu ambayo sisi tunatokea hivi, tunatokea upande mwingine. Mungu sio Asumani bwana. Tunasikia upepo ukatulia, tukasikia mbona kama sauti zinatokea huku juu, kwa sababu sisi tuko juu ya mlima, wale wako kwa chini kidogo. Sasa mbona kama kuna sauti huko za watu? Tunaambiwa twende basi. Jamaa alishindwa kabisa kutembea, ikabidi sio tufanye tumbebe, mwenzangu amshike mguu huku na mimi nimshike mguu huku, kwa sababu kumbeba peke yako mtu umechoka. Tunasonga kijeshi, tunaenda naye, tunamtua. Tukichoka tunapumzika pale. Yaani jamaa ongei. Kidogo ndo Mungu su Asumani, tumeenda tunaona kidogo kempu tunakaribia, tumefika kempu pale. Lakini jamaa kama kuanzia pale kama kempu ingezidi kuwa mbali mrefu, mimi na si jamaa yule hata angepoteza maisha au wote tungepoteza maisha, sababu tupo tumechoka na njaa ndefu ambayo ilitupata sisi. Basi tukafika kempu, ndo kama nilivyohadisia, tulipofika kempu pale watusaidia pale msaada wa ugali, tukala ugali pale. Ndio hivyo akaanza kutuuliza waga, sasa huwezi kusema yote, tukawa tunaficha. Tulipotea bwana, tuko round round kidogo tulipotea. Kumbe ndio tulipotea, tukakutana na simba akatuziwia. Lakini ukirudi kempu pale sehemu ambapo mnakutana madini pale, inaonekana huyu jamaa alikopo kaenda kuna nini tu kapata labda chaka lingine jipya, kwa sababu pale mnaishi, yani unaishi wewe kama wewe. Hata kwa mfano ukipata mzigo pale mwambie mtu, hamna kuaminiana yani. Mimi sikuamini wewe na wewe uniamini mimi, hata kama ukiwa rafiki yangu yani. Kwa kama umeenda kule kuchimba, ni uchimbaji ambao sio uchimbaji ambao wametaa, yani uchimbaji ambao kumuomba Mungu yani. Unaweza kutoka na suluhu yako na jembe lako ukaenda zako labda ndo kama hivyo. Sometimes unakuta inaweza kawa vizuri au kawa sio vizuri. Unaweza mtoka na suluhu lenu hapa ta mkafanya mambo yenu, unakuta wengine wamepungua kambini, unasikia mtu kapiga hela kaondoka nini na nini hivi na hivi. Na yeye pale unaishi wewe kama wewe yani. Kwa hiyo pale nataka kufuatiliana sana, hamna kuulizana sana, hamna, kwa sababu kila mtu kaja pale atafuta maisha yake na kila mtu yuko katika mchakato wake yani pale. Yaani so yani kama wewe usipoonekana pale kambini, sio kusema mtu labda ataumia moyo kusema huyu jamaa yuko wapi, yani si Wewe ukionekana haya, usipoonekana haya, kila mtu anafanya mambo yake, mtu kavurugwa hapa, kila mtu anafanya mambo yake. Hamna kuulizana uzana kiivo wala nini yani. Na hata pale kwa mfano kama umeenda kuchimba, umepata kijiwe chako, wewe pale usimwambie mtu. Yani pale ukirudi pale unaweka vilago vyako, unatimka, unaondoka tena kwa mguu, unaondoka kwa mguu hadi unakuta kijiji huko, ndo unachukua gari unaondoka, unarudi tena sehemu ambayo kwenda kuuzia yani. Sio kusema labda umerudi pale unakionyesha onyesha hivi. Ah, hiyo ni mbaya sana yani. Hamna kuonyesha yani, hamna wala kijeshi yani. Kwanza uko pale unaweza kutulia pale, hamna yani wewe unaogopa mwanajeshi kila muda. Yani kila muda unaogopa wewe uko makini makini yani. Eti sio kusema labda umerudi umepata mzigo wewe, hamna vitu kama hivyo yani. Ni changamoto kubwa sana ndugu msikilizaji, tulisikia. Ndio kama hivyo nilivyohadisia, ndio hivyo. Historia yangu ndo kama hiyo, ndugu zangu, kaka zangu, katika utafutaji upo kama hivyo, lakini katika utafutaji tusimsahau Mungu. Umesikia historia kama hivyo, ndo naelezea hivyo, lakini Mungu bwana tumtangulize mbele, tusimsahau Mungu, na maisha yapo na changamoto na mikasa katika dunia ipo. Mungu yupo, tumtangulize sana Mungu. Hata sisi pale kunusurika kuliwa na simba ilikuwa sio kwa ujanja wetu, ni kwa nguvu za Mungu wetu. Lakini kama pale Mungu angeamrisha sisi yule simba pale tungedondoka pale juu, kwa sababu kwa alikaa chini zaidi ya siku tatu atusubiri sisi. Jamani, simba anatisha ukimwona macho kwa macho hivi uko juu. Yaani sasa pale unamwangalia afu anakuangalia, unaweza kudondoka chini, lakini Mungu akatuepusha sisi, japokuwa tulitabika polini kule, lakini tukarudi tena mjini, tunaendelea na maisha mengine yanaendelea hadi sasa hivi, kwa sababu tunasikiliza sana story Mkoi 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 Mkoi, namfuatilia sana, tunafuatilia sana kwa sababu basi kama tunamsikiliza Mkoi vitu kama hivi, basi hata sisi tufanyeje? Tujaribu kuwafikishia wenzetu ni vitu ambavyo tulivyopitia, nao wasikilize kidogo, wanaweza kujifunza kitu wakaelewa na wakafanya mambo mengine ambayo yakawa mazuri safi, maisha yakaendelea. Ndio ikabidi tuende kwa Mkoi tumhadisia ya mambo, ndio kama hivyo mnavyosikia. Lakini Mungu ni mkubwa sana, Mungu anasaidia. Tumtangulize sana Mungu kuliko ni imani zote ambazo kama vile ile mzendo, kama vile tupa sijui mfanya hivi mkamchinje kuku, mwisho wa siku tunaenda pale hamna chochote, kumbe ilikuwa fix. Mwisho wa siku unaenda kuangalia unamkuta simba anaanza kuwakimbiza. Sasa angetukamata angekuwaje sasa? Kwa hiyo utajiri wenyewe ungepatikana jamani. Sawa sawa. Jamani, usema kweli, waganga wa kweli wapo na waganga mieusho wapo, lakini mimi na imani kabisa ule mganga yupo ni mieusho, kwa sababu alivyotuambia tuende pale tukanunua kuku, na kweli tukanunua kuku watatu ambao ni makoo, na ile kuku kweli tumenunua, katupa dawa, tumeenda kule. Je, tumechinja kuku, unataka uchinje kuku, unasikia vitu ambavyo vya ajabu, yani kama mama analia. Na mimi kweli rudi nyumbani, mama aliniambia vipi, kuna siku moja mimi nilikuwa najisikia maumivu makali sana yani. Na yule pale mwenzangu, kwa sababu wote tuliotoka ni majirani, na yule mwenzangu tulivyorudi, mamake akasema, da mwanangu, kuna siku moja wote si watatu mama zetu walituambia vile. Unaona, sisi basi tulivyorudi tukajadiliana, wewe mwanangu, mbona yule mganga simuelewi? Mimi bibi mkubwa ananiambia, mwanangu, ulivyoondoka wewe niliumwa kama mwezi mzima, afu nikajisikia maumivu makali. Anasema hadi bibi mkubwa kaniambia hivyo hivyo. Unaona, kumbe yule mganga wale kuku kama tungewachinja, ilitakiwa wale wazazi wetu wale na ilibidi wangefariki. Kama wangefariki wale, sijui ndo tungefanikiwa kupata hayo madini au vipi. Hao waganga bwana sio kuwaendekeza kabisa. Yaani nasikitisha mimi, mama kaniambia, mwanangu, nilisikia maumivu makali, niliumwa kama mwezi. Nikakumbuka kumbe mganga kule ananiambia ninunue kuku wa kike ambaye ni koo, na kweli nimenunua koo. Kila nataka nimchinje, kumbe yule kuku ambao nataka nimchinje hivi shingoni, yule kuku ningemchinja, kumbe yani yule kuku unavyomshika ile kichwa, unavyomshika na mikisu unavyokaribia hivi, na kule bi mkubwa anasikia maumivu makubwa, kumbe ile ningemkata kichwa, inaonekana kule bi mkubwa angedondoka.
Kila pole sana bro.
Changamoto kubwa sana za utafutaji.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.